Jumamosi ya Agosti 14 mwaka 2021. Hii ni Global TV Online tukiendelea kuhabarisha juu ya taarifa mbalimbali, na taarifa hii inatokea huku nchini Zambia. Wiki hii, mwishoni mwa wiki hii nchini Zambia kulikuwa kuna uchaguzi wa kumtafuta rais wa nchi hiyo. Mchuano mkubwa ulikuwa kati ya wagombea wawili ambaye ni rais ambaye anamaliza muda wake Edgar Lungu pamoja na mgombea mwenza Hakainde Hichilema ambaye ni mpinzani kwa muda mrefu na amekuwa akiwania nafasi ya urais kwa mara nyingi zaidi. Sasa kiongozi huyo wa upinzani wa Zambia Hichilema ameonekana kuongoza katika kura za mapema kabisa ambazo zimeanza kuhesabiwa katika uchaguzi uliofanyika mwishoni mwa wiki hii, akimpiku mgombea mwenzake Edgar Lungu, na hii ni kulingana na matokeo ya kwanza yaliyotolewa na tume ya uchaguzi ya nchi hiyo ambayo yametoka mapema Jumamosi hii ya leo. Hichilema amepata kura 171,604 dhidi ya 110,178 ambazo hizo amezipata Edgar Lungu katika matokeo ya majimbo 15 kati ya majimbo 156 ya taifa hilo la kusini mwa Afrika. Na katika majimbo haya 15 ni pamoja na majimbo ambayo ni ngome ya mgombea Edgar Lungu, rais ambaye anamaliza muda wake. Kwa hiyo katika majimbo haya 15 ambayo anaonekana Hichilema kuongoza ni pamoja na ngome ya mgombea Edgar Lungu, huku taarifa zaidi zikidokeza kwamba Hichilema amepata nafasi hii tangu uchaguzi uliopita, lakini ni kana kwamba aliibiwa kura, na hivi ndivyo ambavyo wapinzani wanaamini katika nchi hiyo. Ofisa mkuu wa uchaguzi Patrick Nshindano ameeleza kwamba kura zote zilizopigwa zilikuwa ni 296,210 ambazo hizo ni sawa na asilimia 71.75 ya idadi ya wapiga kura waliojitokeza katika uchaguzi huo. Matokeo ya awali yalitarajiwa kutoka Ijumaa ya jana, lakini haikuwa hivyo kwa sababu ya ucheleweshaji wa zoezi la kuhesabu kura ambao lilichelewa kumalizika kutokana na sababu mbalimbali zikiwemo wagombea au wapinzani kukataa baadhi ya matokeo katika vituo mbalimbali. Matokeo rasmi yanatarajiwa kutangazwa Jumapili ya kesho. Endelea kuwa karibu na Global TV, tutaendelea kuhabarisha juu ya update zote za uchaguzi huo. Kwenye mitandao ya kijamii Facebook na Instagram ni Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 81 2626.
Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz.
Tupo Sinza Afrika Sana, The Atriums. We are here to serve you.